Sisi Chadema hatuikatai CCM kwasababu wanasura mbaya. Hapana, hatuikatai CCM kwasababu wanavaa mashati ya kijani na sisi tunavaa ya bluu na mekundu. Hapana, tunakataa CCM kwa sababu kuu mbili. Sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tunakataa CCM kwasababu ni wezi. Ni wezi. Na sio mimi William Mungai nayesema CCM ni wezi. Ni taarifa za kiserikali, taarifa ya CAG, yule mkaguzi wa mahesabu ya serikali alivyokuwa anazidi kuonyesha ufisadi unaendelea wakati wa Magufuli. Kwa nyie ambao bado mnadhani kwamba Magufuli na serikali yake ilikuwa safi, angalieni CAG ripoti ya miaka ya Magufuli. Ufisadi uliendelea, ufisadi uliongezeka, na mpaka leo hii kila taarifa inayotoka ya mkaguzi wa serikali wanaonyesha wizi kubwa unaendelea hata mida hii ya Samia. Kwa hiyo wananchi wa Kilolo, muwe makini, msiendelee kuchagua watu ambao ni wizi, ni wezi. Hapa ukiiba kuku sidhani hata kama utafika polisi, wananchi watakushughulikia. Sasa je, naomba niulize wananchi wa Kilolo, kama mnaweza mkapiga mwizi wa kuku, mnaweza mkapiga mwizi wa mbao, je, mnashindwa nini kujitokeza na kupiga kura zenu ili CCM watoke? Muda umefika wa kuwapumzisha. Ndugu zanguni, hili swala la wizi sio tu lipo kwenye ripoti ya CAG, mkaguzi wa mahesabu ya serikali. Yule marehemu Mheshimiwa Benjamin Mkapa ameandika kwenye kitabu chake kinaitwa My Life My Purpose, maisha yangu madhumuni yangu. Ameandika, ana chapter nzima ikisimulia jinsi ambavyo hata yeye anajutia waliiba shilingi bilioni 300 kutoka Benki Kuu ya Tanzania wakati wanajaribu kumweka Rais Kikwete madarakani. Waliiba kutoka Benki Kuu bilioni 300. Nimeonyesha ile nyekundu hapa. Ile nyekundu inachapwa na benki yetu, benki yenu ndio wanaotoa hela zote za Tanzania. Lakini ili wamweke handsome boy Mheshimiwa Kikwete, rais mstaafu, madarakani, walihakikisha kwanza inabidi waibe ili muone yale mabango, ili muone hizi TV zinavyomtangaza. Sasa kama waliiba 2005, nini kinakufanya udhanie hawakuiba 2015? Na nini kinakufanya udhanie kwamba hata uchaguzi unaofuata wataendelea kuiba hela zetu? Yaani sisi tunalipa kodi, wao wanaiba hela zetu, alafu wanaendelea kutumia hizo hela kujiweka madarakani. Ndugu zanguni, huu kichaa inabidi tuusimamishe, na waombeni wananchi wa Kilolo muungane nasi Chadema, kwa sababu sisi tunataka tukomeshe hawa wezi. Kuna ule msemo nini unasema, kimbiza mwizi, sio? Hawa jamaa inabidi tuwakimbize watoke maofisini. Ndugu zanguni, ukiacha hilo la wizi, ukiacha swala la wizi uliopindukia, wizi kwenye halmashauri, wizi kwenye ofisi ya rais, wizi kwenye mawizara mbalimbali, wizi kwenye taasisi zetu mbalimbali. Sababu ya pili ya kuwakataa CCM ni kwa sababu hawana sera. Wameishiwa sera, hawajui wafanye nini na sisi, hawajui wafanye nini na uchumi wetu. Alisema hivyo Kingunge Ngombale Mwiru, aliyekuwa ndio mkufunzi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, ndio aliyefundisha makada wengi wakati CCM ina unafuu. Leo hii tunavyoongea nanyi tunagundua kwamba CCM kama alivyosema Kingunge, Kingunge alisema wameishiwa pumzi, kwamba pumzi imekata, akajiengua kutoka Chama cha Mapinduzi. Mtu aliyefundisha makada wengi akasema mimi siwezi tena kufanya kazi na hiki chama. Wameishiwa sera. Ukitaka kujua kwamba sera ndio zinazoendesha nchi, niwaambieni ndugu zangu, kwenye kilimo hii ruzuku walioweka ambayo ilitoa bei ya mbolea kutoka 130,000, 140,000, wakatuuzia mwaka jana kwa 70,000, mwaka huu kwa 74,000. Hiyo sera ndio inayoamua Nini kipunguzwe bei, nini kiongezwe bei. Vipaumbele vya Chama cha Mapinduzi sio tena vya kwetu, kwa sababu wangekuwa wanatujali watu wa Mufindi, wangekuwa wanatujali watu wa Kilolo, wangekuwa wanatujali watu wa Iringa, ambao sisi biashara yetu kubwa, uchumi wetu mkubwa uko kwenye kilimo. Wangekuwa wanatujali, mbolea wangeweza kuuza hata kwa shilingi 30,000.